Hii mechi yoyote atakayeingilia, awe kiongozi, awe mshabiki, awe mwanachama wa upande wa pili, basi kamba tatu zinamuhusu. Kamba tatu si marehemu. Kile kitu nilichokilalia mimi kiko sawa, lakini kuna watu wabaya, lakini wameshindwa kutokana na ubaya ubwela una nguvu kuliko wao.
Wa kiasi gani Mkono?
Mimi naweka uwezo wangu ambao niliojaliwa. Ila kwetu kuanzia 500,000, milioni, milioni 1 500,000, mwisho milioni 2. Yoyote ambaye anayejiweza, kama labda atasema Simba inafunga basi alete tu mzigo, sio tu uende tu kaukaliwe huko sina na muhindi. Alikuwa Yanga tokea zamani bwana yule. Mtu hawezi kuwa matimu na miaka na miaka 30. Mimi hata unipe milioni 10 siwezi kuhamia Yanga. Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga Stellenbosch jinsi gani anavyoongea. Ila mimi dakika 90 lazima nimpelekee ubaya ubwela. Simba ndio timu pekee kwenye ligi haijafungwa mpaka sasa. Simba Sports ndio timu pekee imecheza mechi 22 haijafungwa. Mimi Yanga mwenyewe ameniibia. Mimi Yanga hajanifunga. Mimi nasema kila siku.
Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Bwana Shalukali, Benki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tupo katika Ijumaa. Ijumaa Kuu kwa wenzetu wa Kristo, lakini pia Ijumaa Karimu kwa imani kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Ya dini ya Kiislamu.
Mbele yangu hapa nipo na Rojas Mkono, mzee wa Makalama, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kuelekea katika mchezo wao wa Jumapili.
Ndio. Ndio.
Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ameona nini? Alituahidi bwana tarehe 18 tuje, kwa sababu atakuwa anayo matokeo yote ya siku ya Jumapili.
Kwanza mimi namshukuru Mungu, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zote zimwendee yeye. Kama nilivyowaambia kuwa ngoja tuiangalie hii mechi, lakini mechi imeonekana ni mechi nyepesi sana. Mechi ambaye Simba aenda kuibuka na matokeo si chini ya goli 3. Simba aenda kuibuka matokeo si chini ya goli 3 kutokana na kila kitu vimekuja vizuri, kwa sababu unapokuwa kwenye masuala ya kulalia, ukiona inakuja mazingira ya furaha, ujue hicho kitu kinaenda kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tunavyolalia zile mechi, cha kwanza kabisa tunaangalia furaha. Je, kwenye njozi kulikuwa na furaha? Kama furaha ilikuwepo, basi hakuna tatizo. Mechi tunashinda tena kwa magoli mengi, si chini ya magoli 3 na kuendelea.
Kwa ulilala ukaota furaha.
Nimeota furaha. Yaani watu wote ambao wanalalia vitu, cha kwanza kabisa ni furaha. Yaani hata kama baba unamotea mtu, lakini ukishaota labda huzuni, ujue hicho kitu hata ukifanya hakiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimekiangalia kile kitu na nimeona kuna furaha, basi naamini chini ya ubaya ubwela wachezaji watamalizia kazi ambayo iliyosalia. Ya, lakini vile vile kuna angalizo moja lilikuwepo. Kuna baadhi ya watu wapo lakini wamekaa kwa mbali sana. Sababu unapolalia kuna baadhi ya watu wanakuwa karibu na kuna baadhi wanakaa mbali. Kwa hiyo wale wa mbali hawapendi mafanikio ya Simba. Ila mimi nawaambia hii mechi yoyote atakayeingilia, awe kiongozi, awe mshabiki, awe mwanachama wa upande wa pili, basi kamba tatu zinamuhusu.
Kamba tatu kwa kumaanisha nini? Mbona unatufunga funga?
Kifua kamba tatu si marehemu. Mtu unapokuwa marehemu, unapokata roho, unapochukuliwa, unapokwenda kuzikwa, basi lazima upigwe kamba tatu. Namaanisha
La ilaha illallah.
kichwani, katikati na miguuni. Kwa hiyo lazima upigwe kamba tatu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo yoyote atakayeingilia hii mechi ajue, yani ajue kabisa kuwa sisi tumezalimilia na sisi hatuhitaji masiala kwenye hii mechi. Sisi sasa hivi tunahitaji tuifikie rekodi ambayo tulioweka mwaka 93. Tunataka tuirudie tena. Na tukishapita hii mechi, Simba aenda kubeba ndoo. Kwa sababu mechi ya mwisho atakuwa Benjamin William Mkapa, uwanja utakuwa tayari umeshafanyaje? Umeshafunguliwa. Kwa hiyo tuko pale chini ya Jemedari Samia Suluhu pale, ndio mgeni rasmi, tunaenda kuchukua ndoo.
Kwani Mkono kuna watu hawapendi mafanikio ya Simba?
Yani sio watu, yani hata katika familia yako. Sisi tunaamizana tupendane, lakini dunia sasa hivi imebadilika. Wewe unaweza ukafanya kitu, mwenzako akahitaji kufanya kitu zaidi yako. Kwa hiyo usione eti Simba amefika nusu finali, sio eti kuna watu eti wanapenda, hapana, kuna watu wengine hawapendi.
Kwa kuna watu wapo wanataka
Hawapenda, ndio maana nimekwambia nilivyoelalia kuna baadhi ya watu wamekaa mbali, lakini kama vile wana unyonge. Yaani kuna mimi hapa mimi nimejota na furaha. Lakini kama mita 100 au mita 200 kuna watu wamekaa kama vile wana unyonge, si chini ya watu 4. Kwa hiyo yani inamaanisha kile kitu nilichokilalia mimi kiko sawa, lakini kuna watu wabaya, lakini wameshindwa kutokana na ubaya ubwela una nguvu kuliko wao. Sio, umeelewa vizuri? Yaani jinsi kilivyokuja inaonekana ubaya ubwela wana nguvu kuliko wao. Kwa hiyo si mechi tunakwenda kushinda. Laiti kama wangeonekana wapo karibu, tungekuwa na mashaka.
karibu
Yaani tungeamini kabisa hii mechi wanakwenda kuiharibu. Lakini wako mbali sana, alafu yani kama vile wameshika tama.
wameshika tama.
Kwa hiyo inaonekana kabisa yani wameishiwa nguvu. Kwa hiyo sisi tunaenda kushinda hiyo mechi si chini ya goli 3.
Na mimi kama kawaida yangu, mimi niko tayari kuliwa kwa ajili ya Simba. Yoyote anahitaji kuweka pesa, mimi sina hela, ila mimi nikiliwa kwa ajili ya Simba kwangu mimi ni farazi au suna. Ila kwenda kubeti siwezi kwenda kubeti.
Unaweka mzigo wa kiasi gani Mkono?
Mimi naweka uwezo wangu ambao niliojaliwa. Ila kwetu kuanzia 500,000, milioni, milioni 1 500,000, mwisho milioni 2. Yoyote ambaye anayejiweza, kama labda atasema Simba inafunga basi alete tu mzigo, sio tu uende tu kaukaliwe huko sina na Muhindi sio Manchester United au kama juzi Arsenal sio na Real Madrid. Hapana, mimi nahitaji kuliwa hela yangu. Kwani wewe mshabiki wa Yanga ujisikii la unapokula hela ya Rogers Mkono?
Mashabiki wa 69 Sports, Rogers Mkono hapa anaweka milioni 2 mwisho wake.
Ndio. Ya.
Kama unajijua bwana, una uhakika Simba ataenda kupoteza, eka milioni 2, Mkono naye anaweka milioni 2, si ndio hivyo?
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Mimi waga niko lazi kuliwa kwa ajili ya Simba. Mimi nikiliwa kwa ajili ya Simba roho yangu inakuwa nyeupe kabisa. Yaani siumii na wala silii. Yaani mimi nikiliwa kwa ajili ya Simba, sawa, mimi sina tatizo kabisa. Ila sijawahi kwenda kubeti. Lakini nikiliwa kwa ajili ya Simba kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo mimi inanipa mahaba. Umeelewa? Kwa sababu mimi hapa nimeanza kuipenda Simba, mwanamke simjui. Mimi nimeanza kuipenda Simba na miaka 10, 10 5 unashabikia Simba. Mwanamke mimi simjui. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba ni zaidi kuliko kitu chochote katika mapenzi ya kawaida. Haki ya Mungu nakwambia.
Mkono.
Simba mpira, yani mchezo wa mpira ndio mchezo pekee ambao wewe unaweza ukatoka hapo ukatembea kwa miguu mpaka Dodoma. Mwanamke wenyewe huwezi kutembea kwa miguu. Hivyo unaweza kumfuata mwanamke mpaka Dodoma kwa miguu.
Kwa hiyo hapa mkeo, hapa Simba, unaenda
Yaani hapa sasa hapa sasa unaweka vitu viwili kwa wakati mmoja. Mimi kama mimi nimekwambia, mapenzi ya mpira kwangu mimi ni zaidi. Mwanamke unamuoa unaweza ukaachana naye na ukaangalia harakati zingine. Kwani hakuna watu ambao yani wanaoachana?
Kwa upo tayari umwache mkeo kwa ajili ya Simba?
Niko tayari?
Umwache mkeo kwa ajili ya Simba.
Hujanielewa. Sisi katika dini yetu Mwenyezi Mungu anachukia kuachana, lakini kuachana ni harari. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mtu wote akisema bana ili jambo sio sawa, kwa hiyo sasa wewe utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisharuhusu mnapokwenda katika familia mmeona mmeshindwana, kuachana ni suna. Si umeelewa vizuri? Yaani kuachana katika maisha ya kawaida ni vitu vya kawaida. Si umeelewa? Umeishi na mwenza wako, umeona mambo magumu, mnaachana, mnaangalia kila mtu harakati zake. Na kama sasa hivi ukiangalia wengi wako masingomaza, wako mashangazi, wapo tu wenyewe wanaishi wenyewe. Kwani fikiri hawajaolewa wale? Si waliolewa. Lakini wamekuja wameona maisha bwana mimi sielewi, mtu ameamua kufanyaje? Kuachana. Lakini sio kupenda timu. Hakuna ambaye anaweza kama timu na miaka 40 au hakuna ambaye anaweza akama timu na miaka 30. Mtu huyo hayupo. Hayupo na atokei.
Tulimwona Nabii Meja alitoka Simba akahamia Young Africans.
Nani?
Nabii Meja.
Alikuwa Yanga tokea zamani bwana yule. Mtu hawezi kuwa timu na miaka 30. Unajua mpira wetu hapa katikati uliingia siasa nyingi sana. Hakuna ambaye anaweza kama timu. Yaani mtu huyo hayupo. Sio kwa mpira. Yaani ogopa sana kitu unapenda ukiwa mdogo. Na ndio maana sisi unaambiwa unapokuwa mdogo unatakiwa ufanye vitu vyote. Kama shule uende, kama dini usome, kama si kujifunza cherehani ujifunze. Unapokuwa mkubwa huwezi kushika vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wewe unapenda timu na miaka 5, wewe uje kuhama timu na miaka 40. Inawezekana kweli? Yule kama yule Meja, umeona yule Meja yule labda alikuwa Yanga au labda ameenda kule kwa ajili ya maslahi. Sio kuhama timu. Mimi nakataa. Yule Meja mwenyewe sometime akikaa hivi mwenyewe, sometime mwenyewe akikaa mwenyewe akijifungia ndani, anasema kweli yeye ni ubaya ubwela. Lakini akija huko kwa sababu wale jamaa wakikuhitaji na ukienda au sio bwana, wanakupa chochote kitu. Kwa hiyo na ukiangalia sasa hivi, ukiangalia na mazingira yetu haya, jinsi ya maisha na kila kitu, mtu bora aende kule akapata 10,000 lakini kimoyo moyo Simba, lakini kwa sababu kaenda kule kwa sababu ya njaa. Si umeelewa vizuri?
Stellenbosch wameingia sasa kwa ajili ya mchezo wenu wa siku ya Jumapili, na tuliweza kuona mapema kabisa kikosi cha Simba kimefika kule Zanzibar kwa ajili ya kuzoea mazingira pamoja na hali ya hewa kuelekea katika mchezo wenu. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Lakini ukiwatazama Stellenbosch katika ligi yao South Africa sio wabaya. Katika msimamo wapo nafasi ya 5 na wanaendelea kufanya vizuri na wana matumaini makubwa ya kuvuka katika hatua hii ya nusu fainali.
Sio tu Stellenbosch, mpaka waandishi wana matumaini kama Stellenbosch anaweza kupata matokeo. Wewe njoo na matokeo yako, sisi tutakushangaza dakika 90. Yaani sisi Stellenbosch kuhitaji matokeo kwetu ni haki yake, kwa sababu ile ni timu ya mpira. Hakuna ambaye mwenye timu ya mpira au wachezaji ambao wanatumikia klabu eti akasema mimi nakwenda kufungwa na Simba Sports. Lakini dakika 90 tunakupitishia ubaya ubwela. Tukishakupitishia ubaya ubwela, utakaa sasa mwenyewe sasa ndio utajiuliza nimefungwaje. Kwa hiyo sisi awe mchambuzi, awe mshabiki, awe nani. Sisi kama sisi yani kusema we ni haki yako, japokuwa tu usivunje sheria na kanuni zilizowekwa. Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga Stellenbosch jinsi gani anavyoongea. Ila mimi dakika 90 lazima nimpelekee ubaya ubwela. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo dakika 90 zikishaisha pale, Ndio atakuja, kweli bana, kumbe hii timu. Na ndio maana hata wale Al Masry ile mechi wakati inaisha pale Taifa, mchezaji wa Al Masry alimfuata Mohamed Hussein akawaambia, nyinyi mlikuwa mstahili mcheze huku. Nyinyi mlikuwa mnastahili mcheze klabu bingwa barani Afrika. Nyinyi mmekuja huku kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu Stellenbosch na tunaijua ni timu ya mpira, na mpaka wamefika pale wamemtoa bingwa mtetezi, ila wale wamekuja kwa na wakati mbaya zaidi. Sikio nilikwambia ubaya ubwela 11,000 sawa sawa na Israeli mtoa roho. Sio, umeelewa vizuri? Yaani kwa kipindi hichi Stellenbosch wamekuja na mguu mbaya. Yaani bora yani ubaya ubwela usifanye masiala.
Mkono mkono, maneno nayatupa.
Nakwambiaje? Yaani bora, yani si ufanye kitu gani? Yaani duniani
Kwa Simba sasa hivi sawa na Israeli.
na Israeli mtoa roho. Simba ndio timu pekee kwenye ligi haijafungwa mpaka sasa. Simba Sports ndio timu pekee imecheza mechi 22 haijafungwa. Mimi Yanga mwenyewe ameniibia. Mimi Yanga hajanifunga. Mimi nasema kila siku. Mimi Yanga hajanifunga.
Lakini si ndio mmefungwa?
Eh? Ah, wametufunga wao kwa kutulazimisha. Yaani kuna kufungwa kwa hiari.
Lakini si ndio kufungwa, kufungwa, kufungwa.
Yanga mimi hajanifunga.
Alama
Mimi Yanga mimi hajanifunga. Yule kapata alama kupitia dhuluma. Na ndio dhuluma sasa hivi inavyowatafuna sasa. Umeona sasa hivi kule? Wewe umeona sasa hivi kule washaanza kupiga kelele. Oh, kwa nini huku jezi bilioni 38, engineer sisi huku GSM katupa udhamini wa bilioni 9.
Wanawabeza bwana.
Ah, mwizi ule bwana GSM bwana wewe. Wewe umeona mwamba yule katia bilioni 38 wa China wale. Wale wa China wametia bilioni 38. Kwa mwaka bilioni 6 na ushe. Wanajenga uwanja, wanajenga si media tour. Sasa pale GSM ile inatoka hapa, inaingia hapa. Na ukioje tuambiwa ndio supu ulizokula hizo.